Yes, hello hello guys, once again ni Mark Mr International. Kama kawaida tunasema Mr Subscribe to subscribe. Leo ni siku nyingine njema, tumekuja hapa na Mr Johnte mwenyewe kuendelea na mambo ambayo tunaendelea kufanya utafiti hapa na pale ili tuweze kujua venye tunaweza deal na hii maneno. Tunashukuru Mungu kwa uhai, kwa afya ambayo ametupa tukaona siku ya leo, kwa sababu sio wengi ambao wamepata nafasi ya kuona siku ya leo. Natumai pia nyinyi mlipo mko salama salmini, na natumai pia Mungu anajibu maombi zenyu. The more nini pia tunaendelea kupata zinaitwaje, ushuhudas ambao tunazidi kupata. Keep on bringing them, keep on bringing them. Namba yangu iko hapo, namba ya Johnte iko hapo, na tunaona yenyewe kweli Mungu anatenda maajabu. Tunashukuru sana for standing with us, supporting us mpaka hii safari penye imefika, kwa sababu bila nyinyi pia hatungekuwa mahala hapa. You've seen everything that has happened. Kwanza jana mambo ilifanyika, mambo ya kiajabu. And before niendelee, wacha Mr. Black Man in Africa pia yeye aseme mawili matatu.
I'm not black man in Africa. I'm just black man in this mission. Ni tu kati yangu na yako.
No problem.
Na itafika wakati hiyo jua itakuchoma ukuwe black kama mimi.
Mafuta natumia.
Hello beautiful people. It's a new day, not dawn. It's a new day. Na kama kawaida tunasema tunakujanga mission. As always tunasema there is no holding back hadi siku itaisha. Ni ngumu, ngumu sana. Mnaona vitu zinafanyika. I want to clear out my name first of all. Kenye ilifanyika jana, it is not my fault. Hiyo ni ya kwanza. It is funny. Hata wewe unajua it is funny, but it's not my fault. Hiyo ni pili. Tatu, si ati tulikuwa tunacheka ati tumsaidii. We laugh because it is funny. Of course we feel huruma and all that. So that's why, because he is one of us, we cannot let him stay like that, yeah? We cannot let him stay like that. And plus, I already told you, it is not in our power. The power is in the owner. But hatutakaa bila kufanya kweli, si ndio? There is no way, there is no way in earth we are going to let that stay like that. Ni vile tu bado hatujapata, if we were given instructions on how we are going to cater for it, tunaenda tunamalizana nayo, si ndio? Si alisema akituambia penye ule mwanamke alikuwa anaenda, hiyo mimba inatoka. Which means there is a way, si ndio? Hiyo njia ishakuja. It is just funny, like I used to say aliruka maiti and nikamwambia ende afanye tambiko. I did not know it would happen. I visualized it happening, like ilikuja tu, yeah? I did not know it will happen, but ika happen. So mimi sina makosa. Mimi I just wanted him to do tambiko. Kama tutaambiwa tulete kuku ya red na panya ya maroon na nyoka ya pink.
Panya si tunaipaka tu rangi ya maroon, hakuna panya maroon. Utaipaka panya.
Unajua waganga pia wanatupimanga, eh?
Si unampakia tu rangi, unampelekea, unamwambia ndio hii.
Sasa unajua brother yangu aliambiwa apeleke makojo ya chura.
Makojo ya chura. Sasa utaenda kukamua bolingo ya chura hivi mpaka itoe mambo iko hii dunia.
Ushaiona chura ikikojoa?
Mimi sijai.
Unajua kuna wanyama hii dunia hujaiona wakikojoa.
Hiyo ni mpya.
Sasa makojo ya chura.
Hiyo sasa ndio inabamba.
Hata kuku sijaiona ikikojoa.
Hiyo ni maajabu.
Hebu nitapigia Kolo nimuulize. Siku hizi anaitwa Tony. Nitapigia Tony nimuulize kama alipata makojo ya chura.
Hiyo ndio utastaajabu ya wanene. Ndio hiyo sasa vitu mimi naongeanga mnasema mimi ni wazimu.
Makojo, like how can you go and find makojo ya chura?
Jamani.
Hmm? Hmm?
Ati sijui ngozi ya nyoka ya
Ya pink.
Ya pink.
Ushaona nyoka ya pink? Mimi sijaiona.
Mimi hata
Mimi najuanga snakes and animals zinaendana na nature.
Ndio.
Kuna nature ya pink yenye nyoka imezaliwa ndani.
Hata yeye aseme lizard inaweza camouflage.
Lizard.
Eh, si inaweza camouflage.
By the way, useme lizard.
Eh,
Lakini sasa ukishatuambia tuletee makojo ya chura. Chura yenyewe inaishi kwa maji, inakojoa kwa maji. Utaenda uchote Haujui.
Hata bolingo hujui ya chura inatoka wapi.
Sasa
Hata hujui koko nayo. Labda inakuanga kwa hii kitu inalenga bwa bwa.
Sasa chura inakojoa wapi?
Mambo ni mengi. Mimi nakwambia.
Mara sijui oh, inaitwa aje?
Nini?
Sijui kuku haina mabawa.
Sasa hiyo ni kuku ishakulwa ama ni?
Mimi nakwambia maajabu yenye iko hii dunia.
These waganga should be, tutafaa tutafute hao waganga wote na tuwaonyeshe wo.
Kuna jamaa alikuwa mganga mahali. Anakwambia leta kuku saba. Unaona? Sio unaleta kuku saba. Kumbe hii mlango ya hapa nyuma ameweka kateni ya red. Kumbe huku nyuma ni butchery.
Zinaingia zikichinjwa.
Leta ng'ombe mbili zenye zishachinjwa. Wewe unaenda umeleta steki mbili za ng'ombe. Anakwambia amekusha kufanyia hizo matambiko, umeenda. Akifungua hii curtain huku nyuma ni butchery, yako kazi.
Ako janta.
Yako job. Cheza na mganga.
Watu wako wewe ukienda kwa mganga, mganga ako janta.
Oh.
Wewe nikikwambia uniletee makojo ya ng'ombe. Shida yenu ni mnaenda kwa mganga nawaambia uwaletee sijui makojo ya chura, alafu ikifika kwa Mungu watu wataki kutoa sacrifice.
Now that's the problem. In fact, that is a very strong point yenye umekuja nayo.
People don't want to sacrifice. That is why God is punishing people out here.
Mganga akisema toa kitu fulani, kuku mbili, yani hiyo naye anapeleka.
Sijui toa kuku mbili, ng'ombe tano, unampelekea ng'ombe tano. Ng'ombe moja ni pesa ngapi?
You can imagine, karibu 20,000,
We cameraman, ng'ombe moja ni pesa ngapi?
20K, around 20K.
20K. Na amana tukienda inaitwa milimani, eh?
Yeah.
Tukikwambia, mtu akikwambia toa 222, unashindwa kutoa 222, lakini unatoa 20,000.
Yeah. Ya mganga ng'ombe tano, hiyo ni 100,000 ametoa.
Mganga ng'ombe tano. Na mganga ako business, anafungua bucha hapo nyuma.
Na imani, do you know, hata uende kwa mganga, unaona, ni imani yako bado inakuokoanga. Let me tell you the truth.
Sisi we are just there to push.
Eh.
Ama siku
Hata mimi nikwambie sahi, mimi ni mganga nikwambie Johnte leta ng'ombe tano. Si unajua utatoa kwa imani juu unajua yenyewe something inaenda ku happen.
unajua sisi tunaendanga pale.
Yeah.
Schedule yetu ya kwenda milimani nawambianga every Sunday we go, we pray.
Yeah. Yeah.
After we pray for like 2 hours, tunaenda kwa maji.
Exactly.
We wash ourselves and whatever it is that we has been offered.
Kabisa.
Because every sacrifice yenye inakuanga tunachukuanga tunaficha kwa juala, tunapeleka pale majini.
Yeah. Exactly.
After that tunaenda tunapeleka huko penye zinachukuliwa huko juu.
Yeah.
And huko juu si kila mtu anafikanga by the way. Tunapeleka offerings huko na tunawacha.
Yeah. Exactly.
Tunarudi. The offerings are being prayed for. Na mtu anapata baraka zake.
Kabisa.
Mganga naye unampelekea tu 20,000. Mganga anachukua ng'ombe anachinja, anakuja anarudi anakuuzia nyama yake.
Anakuuzi kesho uko kwa butchery yake unanunua.
Kesho kwa buchari yake unanunua ng'ombe yake.
Unaona? Eh.
Eh?
Unaweza kusema oh. So the hardness, ama niseme nini? The hardness of your sacrifice pale kwa mchawi. Sasa hebu geuza hiyo kitu sasa.
By the way, if that heavy heavy sacrifice ungekuwa unaleta kwa Mungu, hebu imagine ungekuwa wapi?
Eh. Sasa angekuwa wapi? Exactly.
Where would you be?
Imagine.
Mimi natamani.
So simple mistakes ndo zinafanya most people hawawezi fanya nini? Hawawezi barikiwa.
Mimi natamani sana ningekuwa hivyo jamani.
Unaona?
Unajua mimi
Na kwa Mungu ni kidogo, kwa mganga ni kubwa.
kidogo kubwa.
Unaona?
Hiyo ni kudharau Mungu sasa.
Exactly.
Hiyo ni madharau ya Mungu. All in all, maombi ni ya kila mtu.
Ya kila mtu.
Kwa hivyo kesho kila mtu hapa makojo ya chura kifuniko mbili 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 kila mtu.
Ya chura na kifuniko moja ya mkojo ya chura ni 20,000 na utapokea baraka. Ukijaza tu kifuniko moja 20,000 na utapokea baraka. If that is the way wanataka iende, sio? But yeah.
Na kichwa ya mende. Vichwa za mende kaa tano hivi.
Kabisa.
Vichwa za mende tano.
Yeah. Na ijae beseni.
Mende ya white. Mende ya white.
Kama uta unskin hiyo mende, we don't want to know. Bora iki.
Mi nishaiona mende ya white.
Yes, unajua ikiji unskin.
Nikiwa mdogo nilikuwa naambiwa ati ni mende malaika.
Hata mimi nilikuwa najuanga hivi. Hadi hapo unaenda kuomba.
Alafu unaichukua unairusha huko ati ina fly.
Hadi upite mtihani.
Ati hiyo sasa.
African beliefs pia saa zingine zinatu. Oh, ni mti. Unajua mimi mchezo ya mamende sipendangi. So, should we nini huyu madam atupatie mawili matatu?
Sasa amekataa kuamka tangu tukuja hapa saa ile yote. Sasa tutafanya aje?
We madam.
Amekataa ama anangoja Sean.
Sasa unajua ninashindwa mbona haongei.
Unajua huyu Sean pia anatuchezea. Mtu anaitwa aje Sean? Na ni ofisa.
Mendes.
Acha niachane na mambo ya Sean. Acha Sean akuje, maybe ataongea.
Sasa hii unajua ana struggle na mimba ile dead. Azae tuone mtoto atatoka aje.
But mi niko sure that mimba is nothing. Ni tu tumbo imejazwa.
Like sasa ni tu ile ushaiona design ukienda kwa hospitali upime ugonjwa wapati ugonjwa. Sasa nikaa ni hivyo. Yeye ameenda amepatwa na kona mimba lakini there is nothing there. It's just maybe an illusion kitu kaa hiyo. Like sasa anapitia tu kaa mimba but there is nothing. He's going to be fine. Hakuna kitu.
We mama. Oh, sasa nimwite kwa adabu, unajua kuita mtu.
Maria.
Maria. Maria, tumefika hapa hiyo saa yote karibu hata sijui ishafika 3 hours. And you don't want to talk to us. Na unajua tu jana penye tulikuwa tumefika, we were very close to rescuing hii maneno. Can you please give us some information ili tuweze kujua mawili matatu bwana. Kitu inafanyikia afande nini huko?
Unajua Mark, kitu ilikuwa inaniambia, unaona hiyo siku? Kitu sijui ni nini ilikuwa inaniambia. Kitu ilikuwa inaniambia sijui ni niende tu.
Uende wapi?
Hmm?
Uende wapi?
Mimi sijui.
Inakwambia enda.
Kwani Shawn Mendes amefika?
Nashangaa. Unajua huyu akilia inamaanisha mambo sasa imechemuka.
Kitu ilikuwa inaniambia niende bus station.
Oh, hiyo day yenye Shawn Mendes mimba man alikuwa na nini? Hiyo day.
Si hiyo ndo siku yenye nyuma yake tulienda tukashika ule mama.
Yeah.
Sasa sijui nini ilikuwa inaniambia niende bus station because nilikuwa nafaa kutumia mtu kitu. Unaona zile vitamba tulipatiwa?
Yeah.
I was supposed to send for somebody. Na kitu iliniambia enda hiyo siku. Juu afande aliniambia anataka kutravel to Bungoma. Na kwanza aliniambia ati anaenda arudi. Mimi nilijua anaenda na gari yake, angenipatia hizo vitu lift, but akaniambia na book. Sasa kitu ilikuwa inaniambia niende na yeye pale. Yenye tungeenda pale tungepata vitu tunatafuta. Sasa ni vile yeye pia hakujua.
Hakujua. Sasa tuwezi mlaumu. Ya Mungu ni mengi. Sasa unajua huyu akilia inakuanga mambo imechemuka. Hiyo ndio kitu nimekuja kurealize na Maria. Maria, what is the problem? Eh. Afande.
Tutawapata watoto wako.
Afande. Yaani mpaka sasa hivi unataka kusema afande Maria. Maria. Maria, kwani bado Shawn Mendes haziongea mimi.
Na imekuwa kubwa hadi na password yake.
Jamani.
Wewe,
We. Maria. Huyo madam kwani yako na nini kiasi gani?
Amesema ukipata information inatoka automatically. Sasa ni kama ilitupwa hapo ikadirectiwa. Eh? Ha?
Eh?
Unasikia aje?
Anatumia madawa mwenye ako na watoto.
Sasa mimi sina kuuliza unasikia aje?
Anatumia madawa, mwezi enda kuchukua watoto wangu.
Chakula.
Kwa madawa yake kwani madawa haiwezi tushinda sisi.
Unataka kujiua?
Hamwezi fika huko.
Ai, tutafika.
Hauna light kwa nyumba.
Sisi hakuna kitu imekuanga ngumu kwetu. Na sasa afande, unataka kusema enda ameziba afande hivyo?
Unataka kuzaa hapa.
Eh, hawezi ongea, hawezi fanya kitu.
Wacha kupush.
Ashajua.
Unapush, ukisikia kupupu usipupu.
Ashajua atatusaidia, amemfunga na dawa.
Ukisikia niko nataka kupupu, usipupu, ukipupu utapupu mtoto aanguke chini.
Huyu ni kama amewekwa. Unajua
Haufai kuzaa. Hiyo mimba inafaa kupotea. Wewe ukitaka kuzaa pupu tu.
Johnte, unajua kitu antena inaniambia? Inaniambia there is a possibility. Kuna kitu ule madam alishika ya afande. Sasa sielewi. Na hiyo kitu ndio ameweka kwa chupa na akaziba, imefunga akili ya huyu mtu.
Afande hawezi wasaidia saa hii.
Kuna kitu ulimpatia?
Imewekwa kwa chupa imefunga mdomo yake.
Afande, kuna kitu ulipatia huyo mama?
Afande,
Afande hawezi ongea.
afande.
Hawezi ongea
Amekuwa stuck.
Hebu fanya hivi Johnte, tumpe simu aweze hebu shikilia hapa.
saa hii.
Tumpe simu juu anaweza tutaipia. Unajua hiyo pia ni idea. Tumpatie simu ili afanye nini?
Afande hawezi wasaidia.
Ngoja Maria, tumpe simu.
Unaita Maria Waria.
Amefungwa.
Tumpe simu afande, hebu wacha nimwekee kwa message ataweze kututaipia, kwa sababu kama amefungwa mdomo hawezi shindwa kutype.
Afande hawezi kitu.
Ajaribu kututaipia hapa, unaona afande, hebu afande, hebu tutaipie.
Afande hawezi kitu, amefungwa.
Hebu si tunataka tutaipie hapa direction.
Hawezi.
Hebu afande type. Ni nini?
Afande amefungwa.
Anafungwa aje?
Ni nini mbaya?
Afande hawezi tusaidia saa hii.
Hebu type kama huwezi ongea afande. Type. Hey. We, hebu tutaipie kabla afande, hebu tutaipie direction.
Afande hawezi type saa hii.
Kwa nini?
Amefungwa.
Aje na mkono yake si ndio hii?
Hawezi, mama ameshatumia chai zake.
Ai, Johnte.
Time inaenda man.
Time, unajua time inaenda. Eh? We, hii mkono inakufanya nini? We, Johnte.
Afande.
We afande.
We Sean.
Kwani anakuwa paralyzed?
Afande hawezi saidia.
Paralyzed anakaa wazimu. Wewe unasema paralyzed. Sean.
Afande.
Huyu mama amemfunga.
Si ona, si umtolee hii mimba yake.
Eh.
Hawezi fanya kitu saa hii hata nikimtolea.
Hebu shika utai. We, unajua hii si ndio ile watu wa kifafa inashikanga mtu anakuwa nini? We.
Madam amemfungia hapo.
Kwani yule mama ako na nguvu kiasi gani hii?
Anatumia madawa zimemzunguka.
Amefungia hadi mimba.
Sasa unajua afande akisikia, kwa hivyo anasikia hata tukisema atu text.
Anasikia, anajua mnamtafuta.
Ndio nakwambia antena imeniambia kuna kitu yenye alichukua ya afande ni kama nini inaitwa aje? Tracker. Na hiyo ndio imetrack huyo afande. Ala?
Anajua mnamtafuta ndio maana anafanya hivyo.
We, kwani afande amechizi nini?
Sean.
We, afande amechizi nini?
Huyu mtu ataanguka hapa.
Kwani huyo mama anajifanya aje? Kwani mama ako na nguvu kiasi gani? Sijui.
We Sean.
Huyo mama alichukua nini kutoka kwako?
Jana hawezi fanya kitu.
Juu antena inaniambia lazima we have to find hiyo kitu.
Huyo mama amemfunga, hawezi fanya kitu, hawezi tusaidia saa hii.
Na we have to come with a way yenye inaweza bomoa hiyo kitu penye iko ndio Sean aweze kuongea.
Huyo mama ametufungia, hatuwezi fanya kitu.
Hebu andika. Huyu ametupiwa nyoka. Hii ni nyoka.
Nyoka.
Hii ni ile nyoka ya uchawi. Ndio hii. Yaani, hey, wachawi.
Sasa nani atawasaidia kesho na amefungwa? Hata nyie hamwezi peke yenu.
Hey. Haya ni mambo gani haya? Shika. Hebu acha nifungue utai. Utupe tu direction. Ndio hii.
Hawezi, siwaambie hawezi.
Wewe sasa tusaidie hapa eh.
Mbona naogopa simu yangu?
Mfungulie mimba.
Eh.
Sasa ameshafungwa hivyo pia mimi siwezi.
Ala.
Huyo mama anatumia madawa sana. Sasa amekaa anafungia tu ndio asiongee.
Ndio.
Ameshikilia Sean.
Unajua anaweza kuwa ameweka huyu mtu amekuwa wazimu.
Na unaona vitu anafanya.
Hizi si mambo za kawaida hizi. Hapa.
Nani atatusaidia sasa?
We Sean.
Sean hawezi.
Huyu ametupia ile roho ya nyoka. Hii ni ile roho ya nyoka. Sasa unaona hii behavior eh?
Kitu iko. Huyu mama sijui anatumia uchawi. Amejifunga huwezi mpata.
Hii.
Sasa hata amefungia huyo huwezi hata mpata sasa. Anajua huyu ndiye angewasaidia na sasa hivi unaona venye amemfanya.
Sean, utaumiza mimba.
Sean hajielewi saa hii.
Sean, utaumiza mimba.
Sean hawezi.
Bana, huyu jamaa. Huyu mama unajua tukimpata.
Sean hawezi tusaidia.
I hope hajaenda mbali hata kama alikuwa na book hizo ticket.
Huyu ameshaenda.
Mbali si Kenya.
Sean anajua penye mnampata.
I hope hajatoka nje ya Kenya.
Kabisa.
Si hatuna passport ya kumfuata.
Juu hapa mambo.
Lakini Sean anaweza pea direction, nyinyi hata mwezi enda huko.
Sasa angetupea direction sisi hatuogopangi, sisi tunaenda everywhere.
Sasa Sean ndio ameshafungiwa, nani atawasaidia?
Kwani huyu mama unajua angeweza ongea tungejua hiyo ni nini hiyo. Inafaa ipasuliwe.
Anajua ndio maana ameweka Sean hivyo.
Sasa ile ni kitu ni kama tracker whereby it sees everything we are doing here.
Akisikia tu Shona anaenda kuongea, anafunga haraka haraka. The same thing alifanya na huyu. Unaona?
Ndio maana amefunga Shona. Shona hawezi ongea saa hii.
Sure.
Shona hata hawezi wasaidia. Anawasikia tu lakini hawezi fanya kitu.
So the spirit in him inatusikia kabisa.